Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Yes, it's another beautiful day kwenye mic Queen of Social Media Ray Kavishe, basi nikihakikisha kwamba naendelea kukuhabarisha wewe mwanafamilia wetu Public Media, na hii hapa ni Public Media Entertainment Headquarters. Shout out kwa wote ambao mmeweza kusubscribe, kwani mtakuwa ndo mmefanya mchongo wa kipekee na wa kuaminika sana kunako channel ya Public Media. Kwa wewe ambao bado hujafanya hivyo, acha nikusanue kwamba una muda mzuri wa kuweza kusubscribe, bado hujachelewa, nafasi ni ya kwako. Hapo chini ya video hii hapa kuna button nyekundu imeandikwa subscribe, hakikisha kwamba unaibonyeza mara moja, after then itakujia kengele, kwa kizungu tunaita bell. Basi ukipress mara moja utakuwa tayari umesha turn on your notification, na pale ambapo tu public tunatupia habari, basi utakuwa unazipata kwa muda na wakati sahihi. Kwenye gurudumu langu la habari, kwenye gazeti langu tayari nipo na habari kutokea kwa bidada Sanchi, ambapo picha za utupu basi zinaweza kuwa zilimuumiza sana kwa kiasi fulani, ambazo zilitembea kunako mitandao mbalimbali ya kijamii, ambapo hivi karibuni wimbi la picha za utupu za warembo mbalimbali basi kusambazwa kunako mitandao mbalimbali, na wimbi hilo limezidi, ambapo zinawaletea athari kubwa tukitazama katika maisha yao ya kila siku. Picha hizi basi zimekuwa zikivujishwa aidha na wao wenyewe au wanaume wanaojihusisha nao kimapenzi, ndivyo tunavyoweza kusema. Mrembo Jenny Rimoi aka Sanchi the World ni mmoja kati ya warembo ambaye amekumbana na fedheha hiyo, ambapo kila mmoja anaamini kuwa mchezo mchafu alichezewa na mtu wake wa karibu au hata adui, ili tu kuivua heshima yake kwenye jamii. Lakini Public Media tulimtafuta na kufanya naye mahojiano maalum kuhusiana na skendo hiyo ya picha za utupu zilizovuja mwishoni mwa mwaka jana na kufunga, ambapo aliweza kufunga mwaka kwa hivyo then akaja kufunguka kama ifuatavyo. E bana, habari Sanchi, pole na misukosuko. E bana Sanchi, nimeshapona, nimeshapoa. Unajua katika maisha lazima ukutane na changamoto kama hii ili upate cha kujifunza na kuhadithia. Lakini tuliweza kumuuliza ilikuwaje mpaka kupiga picha za namna ile. Sanchi alifunguka na kusema kwa kweli ni story ndefu, kwa sababu hata picha zenyewe ni za muda mrefu, lakini kuna nyingine ambazo sio zangu pale. Lakini pia tukaweza tena kumuuliza tukamwambia, kwa hiyo unamaanisha aliyefanya hivyo ni mtu wako ambaye ulikuwa naye? Sanchi akafunguka na kusema hivi, hapana kabisa, kwa sababu mtu wangu hawezi kufanya hivyo, na kwa nini afanye hivyo? Najua ilikuwaje, lakini siwezi kuanika hapa. After then tukamuuliza kwamba vipi, ulijisikiaje sasa baada ya kuona zinazidi kusambaa mitandaoni? Sanchi, kwa kweli kama binadamu lazima niumie sana sana, lakini sikuwa na jinsi kwa sababu mitandao inasambaa kwa haraka sana. Niliamua kukaa tu kimya. Lakini pia tukamshushia swali lingine tukamuuliza vipi kuhusu familia, hasa mama mzazi. Sanchi akaweza kujibu hivi, familia yangu haikuwa na shida kwa sababu wanajua ni vitu vya zamani sana. Lakini tukaweza kushuka naye tena na kumuuliza kwamba ushachukua hatua yoyote kwa sasa? Sanchi akaweza kujibu ndiyo, ila ni siri yangu. Lakini tukamuuliza kutokana na picha hizo na video kusambaa hazikufanya ushindwe kwenda mahali au kutoka nje? Sanchi akafunguka na kusema hapana, nilikuwa nafanya vitu vyangu kama kawaida, kwa sababu mwisho wa siku lazima maisha yaendelee. Tukamuuliza tena, kuna picha ambazo ulizikana kwamba sio wewe, hiyo ikoje? Sanchi akafunguka kama ifuatavyo, yaani kwa watu wanaonifahamu kiundani watajua tu si mimi niliyekuwa naonekana kwenye baadhi ya picha. Lakini tukaona sio kesi kama tukamuuliza kwamba ni umejifunza nini katika hili? Sanchi akaweza kufunguka na kusema kutokuamini kila kitu hata kama ndugu yako. Lakini tukamwambia najua una mpenzi na yeye pia ana ndugu zake, hivi walilichukuliaje hilo? Sanchi akafunguka na kusema ni kweli sana na wala ni waelewa sana na wala hawafuatilii vitu kama hivyo.
Hapo akaweza kutia nukta Sanchi, lakini tukasema hebu tusiishie hapa, wacha tuendelee kuporomoka naye. Tukamuuliza nini unachotaka kuwaambia baadhi ya wanawake au mastaa wenzio wa kike. Sanchi akafunguka kama ifuatavyo, akasema kwamba kuwa makini kwa kila kitu, sio kila mtu anawapenda. Tukamwambia kwamba vipi kuhusu duka lako la Seductive, unatarajia kulifungua lini? Sanchi amefunguka hivi karibuni, watu wakae tu tayari. Na tukamwambia Sanchi kwa mwaka huu mpya basi nini malengo yako? Sanchi akaweza kujibu malengo yangu ni kuwa mwanamitindo wa kimataifa. Tukaona sio kesi kama tutamaliza na swali hili hapa kwa kumwambia kwamba atoe shukrani kwa wadau, na akaweza kutoa shukrani. Lakini pia tupende kumshukuru Sanchi kwa kuweza kufanya interviews na sisi, lakini hatujakushushia sauti ya Sanchi kwa sababu imeweza kusumbua kwa tulichokifanyia mahojiano baina yake na yeye. Basi ni vitu ambavyo vimetengenezwa na binadamu, kwa hivyo vimeweza kuzingua, ndio maana hatujaweza kupata ile sauti ambayo tulikuwa tukifanya mahojiano na Sanchi. Lakini ukweli ni kwamba Sanchi kile kitu kwake imekuwa ni kawaida, kwa kuwa ndugu zake wameweza kuelewa, lakini pia kwa upande wa boyfriend wake pia ni waelewa na mambo mengine yamekaa fresh. Sakata hili basi limeweza kuwakumba baadhi ya mastaa. Kama nikukumbushe kidogo, basi sakata hili pia liliweza kumpata bidada Nandy, ni miaka ya nyuma kidogo kama utakuwa nakumbuka, ambapo basi Nandy ziliweza kuvuja picha akiwa na Billnass. Ilifikia mahali mpaka akataka kuacha mziki, ambapo alipata aibu kubwa sana, lakini akaweza kuwekwa sawa. Baada ya muda akarudia katika hali yake na mambo mengine yakaendelea. Lakini Amber Rutty kama ni michezo yake imezoeleka hivi, bidada pia Amber Rutty ameweza kuonekana na baadhi pia ya picha kama hizo zikivuja video za utupu za uchafu kabisa, ambapo pia ilimpelekea mpaka sakata hilo akaweza kukaa ndani, nikimaanisha kule gerezani nyuma ya nondo. Basi Amber Rutty aliweza kukaa huko kwa muda, hatimaye akapata ufadhili wa kutolewa na mchungaji Mashimo, akawa huru, lakini tena ikavuja nyingine, lakini maisha bado yakaendelea. Lakini haikuishia hapo. Juzi kati basi pia tulipata kuona kwa bidada, namzungumzia Penina pamoja na Mwijaku, pia wenyewe waliweza kuvujisha picha kama hizo na mambo mengine kama hayo. Lakini vitu kama hivyo hapo ni vitu ambavyo vinatokea kwa baadhi ya watu maarufu. Pia tulipata kuona vya mchungaji Gwajima. Ni watu ambao wanakuwa na majina makubwa, basi ni vitu kama hivi vinawatokea na sijui inakuwa vipi. Lakini pia bidada Wema Sepetu tulipata kuona picha za kwake, japokuwa sio video, zilikuwa picha ambazo sio nzuri. Pia na yeye ilikuwa ni seke seke sana mpaka tu mwaka jana basi sakata hilo mahakamani ndipo lilipoisha. Wasanii ni wengi, listi ni ndefu, ambapo wamekumbwa na sakata hili la picha za utupu. Sasa embu wewe ambao unasikiliza Public Media right now, hebu niambie unahisi kwamba uzembe unakuwa wapi? Kwa nini wao peke yao wanakuwa wanafanya hivyo? Na wewe mtu ambaye unajielewa, kwa nini unakuwa unajirekodi kitu kama kile wakati unafanya mambo hayo? Unataka kuja kumuonyesha nani wakati mnafanya mkiwa wawili? Kwa nini mnakuwa mnajirekodi then vitu kama hivyo unakuta unaibiwa simu, na simu hata kama ukiifanya nini bana, ukiamua hata sasa hivi simu yako hiyo hapo ulionao kuiuza, watu wajanja wakiamua kurudisha uchafu wako wote ambao ulikuwa ukiutumia hata kama ulifuta, bana, vitu kama hivyo vinarudi kabisa, na kitu kama hicho kinawezekana. Kwa hivyo kwa nini mnajirekodi? Unajirekodi at the end simu unakuta unaibiwa au unauza, alafu vitu kama hivyo hapo vinakuja vinavujishwa bila wewe kutambua. Au at the end unakuta unajirekodi, unakuja unaachana na ex na mtu wako, mnakuwa ma ex, then vitu kama vile pale vinakuwa vinavujishwa na yule mtu ambaye, kwa wanaume mimi sidhani kama inakuwa ina pain sana. Vitu hivi hapa vina pain sana kwa wanawake, wanazalilika. Kwa hivyo mwanamke unayenisikia right now, unatakiwa ujirekebishe, hata kama wewe sio maarufu na unafanyaga vitu kama hivyo, vitakuwa sio sahihi kwako. Usijirekodi kuwa ukiwa unafanya vitu ambavyo ni faraga, wewe na mtu wako ni wawili. Kwa nini rekodi ili iweje? Hata kama anakupenda hawezi kukurekodi, wala asikudanganye kwamba kama Sijui nirekodie, nitumie picha na vitu vingine kama hivyo. Vitu kama hivyo havifai, ni umakini zaidi unahitajika, especially kwa wanawake wenzangu. Mimi acheni wasanue hiyo, hebu saidie kuwasanulia wana. Tayari public tumetupia mzigo huu hapo, na nitoe shout out kwa wewe ambayo tayari umetega sikio lako kuanzia mwanzo hadi tamati kuweza kunisikiliza. Big shout out kwa wewe pia uliyeweza kusubscribe. Big shout out kwa wewe ambao unaendelea kutufuatilia, unailike pamoja na kuacha maoni yako. Basi nikupe tu shout out mingi mingi, shukrani na pongezi kwa kuendelea kutufuatilia, ila usichoke, time bado tunayo, muda bado tunao, tutaendelea kukusogezea na kukudropishia story nyingine kede kede. Endelea ku stick around na sisi Public Media, dropisha comment hapo chini kwenye comment section ili kusanulia mchongo huu. Basi ni Queen of Social Media Ray Kavishe. Check na mimi on Instagram pamoja na Facebook at Ray Kavishe, unaweza kuwa umetisha kinoma noma, lakini pia unaweza ukatufollow kunako mtandao wa kijamii wa Instagram at public media TZ na utatupata kule kwa uzuri kabisa na utakuwa umetisha ile mbaya. Mimi nisipende tu kukushukuru na tia nukta. I'm out till next time, bye bye.